Kuna voice note ilienda kwa Mange Kimambi ambayo alisikika naye akizungumza na jamaa moja anaitwa Kevin something like that, jamaa wa Morogoro. Kuna maneno ambayo aliyazungumza naye kwamba wewe inasemekana kwamba umedate na mke wa Haji Manara ambaye ni Zailisa.
Akiwa na Haji Manara au akiwa kabla ya Haji Manara au baada ya Haji Manara?
Sasa sisi hilo hatujui. Hem, tuambie kuhusiana na haya maneno ambayo aliyazungumza naye.
Sawa. Basi mimi kwa ufupi tu. Mimi kwenye maisha yangu Zailisa nimewahi kumuona mara moja. Na nilimuona uwanjani Stadium, Mkapa Stadium. Kwa kama nilidate naye pale Mkapa Stadium, sawa. Lakini nje ya hapo sijawahi kumuona, nimemuona mara moja tu.
Naye aliyatoa wapi haya maneno?
Na sasa hilo ni swala ambalo nitakuwa muulize naye. Kwa sababu mimi bado sijaamini kama ile ni sauti ya naye. Kuna uwezekano, unajua kuna social media kuna vitu vingi. Watu wanasingiziwa, watu wanaambia vitu wamefanya hawajafanya. Na mimi nishasingiziwa vitu vingi sana. Kwa ndio maana mimi nakaa upande wa naye nikiamini kwamba ile sio sauti ya naye. Kama ni sauti yake basi afanyiwe interview aseme.
Wewe unaona ile sauti sio naye?
Mimi naye namfahamu, lakini kuna vitu nimeona kama sio naye na kuna vitu nimeona ni naye.
Ah, Vunja bwana, si watu wazima bwana. Ah, bwana tajiri.
Kama mimi ni mkubwa.
Lakini pia Fred, nimekutana na shabiki yako hapa akana anauliza kwamba kuna mialiko katika watu ambao umewalika, hajaonekana leo Hamisi.
Maneno ambayo aliyazungumza naye, ile ni sauti ya naye.
Wewe unaniweza wewe na tumbo lako.
Wewe ulimjaribu kumpigia simu kamuuliza yale ambayo aliyazungumza ni ya kweli?
Unajua mimi nishawahi kusingiziwa sana kwenye mitandao. Nishaambiwa nimetembea na wasichana au wanawake ambao sijawahi hata kuwaona. Kwa hiyo naamini ile voice note ilikuwa imemuumiza naye. Either ni yeye ama sio yeye. Na hiyo voice note kiukweli mimi sijaizingatia, sijaisikiliza kiundani. Ila najua ipo.
Ulitumiwa lakini ulitumiwa.
Nimetumia na watu wawili watatu. Nilijaribu nitaka kusikiliza lakini nikaona kama si, kwa sababu kuna watu wanaambia, wewe vipi mbona kuna shida? Hebu sikiliza. Mimi huwa sipendi kitu kini interrupt pale ninapokuwa na jambo langu. Mechi ya Simba na Yanga inapokuja mimi huwa nataka niwe sensitive na concentrate kwenye kazi.
Shamba wewe.
Okay.
Kwa sababu mimi nafanya kazi ya sports, nafanya biashara ya football.
Na usisubutu tena.
Kwa hiyo ukweli kabisa naongea.
Unasemaje?
Voice note ya Nai sijaisikiliza. Kwa hiyo sijui amesema nini, ila nachojua alinigusa.
Msione mzigo uko chini, kuna interview kidogo nje hapo baada ya hapa tutaendelea na burudani.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna uongo na ukweli.
Okay.
Nilikuwa nasubiri tukio liishe, alafu nifanye kazi ya ziada ya kujua ni yeye au sio yeye.
Mahojiano kidogo nje hapo.
Ila nilisikiza sehemu ndogo sana ambayo ilikuwa hainihusu, ambayo nadhani kwenye page ya Mange ilipostiwa ya kwanza I think.
Okay.
Nilisikiliza, sikutajwa kabisa. Lakini mnapomfahamu naye sio kwa sana kiasi ninachomfahamu naye. Ukiniambia niseme asilimia ngapi ni yeye, nitasema asilimia 80. 20 sina uhakika. Kwa hiyo
Hizo 20 unamwachia nani?
hizo 20 nawaachia wana digital.
Mshamba sana. Wiki yako ipaka wapi Didi?
Watu wa mitandao.
Okay. Zinaathiri kiasi gani kwenye biashara yako? Skendo kama hizi zinavyokuwa zinakufuata?
Skendo kama hizo zinamletea wateja tu tajiri. Mtu anakusema vibaya anakuletea wateja. Kwa sababu huyu ana ubaya tu mfa biashara. Na yule mtu aliamua tu kulopoka ili apate hela kwa riziki kwa matajiri. Si unajua? Haya ndo maisha yalivyo. Yaani siku zote mseme mtu upate riziki. Kwa hiyo yule aliamua na mtajiri.
Doto, wewe naye si rafiki yako?
Nani?
Naye.
Tunaomba waandishi wa habari mmalize interview kabisa, tukianza burudani hapo
Binti yangu sana, sema utafanyaje tajiri? Si unajua kazidiwa.
Hiyo ni yeye au sio yeye?
Tajiri yeye. Ni yeye sasa utafanyeje mambo ya mjini?
tukianza tumeanza tumepewa dakika 10 tu.
Okay.
Sema kama katuletea wateja kwenye maduka yetu.
Tajiri ongee mpaka flu.
Sababu watu wengi walikuangalia, Vunja Bei huyu, mbona ana matatizo, mbona mfanya biashara? Kwa hiyo iko hivyo tajiri. Kwa hiyo furahi tu. Wewe furahi, yuko kwenye mapambano ya kutafuta hela.
Basi
Hayo ni majibu ya Doto. Majibu yako yakoje?
tukijiridhisha kama ni yeye, nadhani tutatoa majibu yetu.
Okay. Okay, sawa.
Lakini sina uhakika.
DM za wadada umemalizana nazo?
Katika vitu ambavyo nauhakika navyo ni vile ambavyo nimeviona kwa macho yangu. Ndio maana mimi ukiniuliza swala la naye sina uhakika kwa sababu sijui kama ni yeye.
Sasa DM za wanawake.
Na mimi naye nimekaa naye sana na naelewa akili yake. Kwa hiyo naamini ile sio akili yake. Naamini sio yeye. Ila DM za wadada nimeziona, kwa hiyo naamini ni zao.
Okay.
Hizo naweza kujibu.
Unawajibu?
Nyingi sana.
Unawajibu?
Na wajibu wale ambao wanakuja wanasema vile vitu ambavyo mimi naamini na viweza. Kwa mfano mtu anakupigia simu anakuambia naomba nikuone na shida ya kibiashara. Kuna sehemu nilikwama, naomba unisikilize.
Kwanza kuniwekea bifu mshamba, nitakutoa jicho.
Hiyo naweza kumjibu.
Okay.
Lakini wale wanaokuja naomba uwe rafiki yangu, naomba nini?
Uende kokote mahakamani na mshamba mwenzio.
Mwingine anakutumia tu emoji fulani mekundu au asijibu.
Okay. Una handle vipi sasa hii situation kama mfanyabiashara?
Kuna mwingine
Una wengine wanaita proposal za biashara au?
wengi.
Wanaleta proposal, kwa nini wasilete utajiri?
Kwa mfano kuna wengi wanaita proposal za biashara za magari na nini, yote nishampa wengi, unajua?
Kashanipa watu wengi. Yaani nikwambia kitu, huyu hawezi kuongea baya wala kumsema yule naye vibaya. Ndio maana nakwambia sie yeye. Kwa hiyo ni mfanyabiashara, hawezi kuweka tatizo kwa watu. Yaani yeye anataka pesa. Kwa hiyo lile neno lake limetuletea pesa. Watu wengi wameleta proposal, wengi wameleta order, wengi wameleta nini. Na wengine mtuseme tu, si ndio mnazidi kutupa riziki. Furahi tajiri, mwaka wako, sio vijana wanavyokupenda. Leo umefanya tamasha lako, wasanii mbalimbali, viongozi mbalimbali. Kwa hiyo Baraka Fred unapendwa, huna choyo na mtu, huna ugomvi na mtu. Vijana wote wanakukubali. Sio nataka dogo zetu waandishi wa habari.
Huyu dada amekasirika, muombe msamaha.
Acha naye mtu wangu ana shida bwana.
Tunaliwekaje ile clear kwa sababu hatujasikia sauti yako kwenye project zote mbili za Weusi hapa.
Ile project ya kwanza naomba ukasikize vizuri. Lakini mimi sasa hivi kiukweli 90% nafanya kazi za natumikia wananchi, 10% muziki. Lakini muziki ni mpana, sio lazima usikie kwenye wimbo. Sio lazima uperform kwenye track. Unaweza ukaperform kwenye maeneo mengine tu. Yeah.
Weusi wanataka kuachia humu wa ngoma yao mpya ambayo wameachia juzi kati ya wanafanya remix ya humu tu, si ndio? Wanataka kutoa mapiano. Unakubaliana na hilo?
Hiyo ni beto ya Joh Makini na Jinako. Mimi naomba niwaachie wenyewe.
Wewe kwako unajua wewe ni mweusi kabisa. Unakubaliana na hilo?
Sio hip hop hii.
Unajua
Kubwa hii sio hip hop.
weusi sisi tunaitwa viburi flow. Viburi flow havina formula. Kwa hiyo ukidondosha piano bado atakuwa kwenye viburi flow.
Okay, sawa, tunashukuru sana mheshimiwa.
Bwana, mimi nashukuru na nazidi kusema kwamba narudisha furaha kwa Vunja Bei kwa sababu Simba na Yanga ni big brand. Kwa hiyo big brand zinapocheza, big brand zingine inabidi zifanye kitu. Kwa hiyo Vunja Bei ni big brand. Ameshiriki kwenye mazungumzo ya big brand. Na watu wanaojua biashara, hilo ni somo. Hiyo huo ni ujanja ameficha hapo, inabidi wajisome. Kwa hiyo leo watu wakizungumza Simba na Yanga watazungumza na Vunja Bei. Kwa hiyo kwenye conversation kubwa na yeye yuko pale. Kwa hiyo ni somo kwa wale wanafunzi ambao wako vyuo na nini wajifunza mambo ya biashara, ni kitu cha kuchukua.
Asante sana mheshimiwa bwana.
Haya.
Rudi kwako mkubwa.
Hii ni cringe.
Acha tuendelee na Vunja Bei. Vunja Bei, tumemuona Malaika leo humu ndani, tumemuona Karim Simba humu ndani, tumemuona Feza Kesi humu ndani.
Pila. Niko wa pili.
Hongera sana kukusanyisha mastaa, ni mara chache sana ambapo tulikuwa tunawaonaga sio kihivi.
Muona niko wa pili. Niko hujamuona?
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani?
Hujamuona niko wa pili.
Nazungumzia unajua wadada kuna ile style ya kuvimbiana. Imekuwa rahisi gani kukusanya? Tumemwona Karim Simba, tumemwona Feza Kesi, tumemwona pia ana Malaika Ambalulu na mastaa wengi tofauti tofauti.
Sisi target yetu ilikuwa ni kualika mastaa wa kike 50, wa kiume 100. Lakini mastaa wa kike wamekuja kama 30, wa kiume wamekuwa wengi. Kwa hiyo wale waliokuja, kwa sababu na mimi nilikuwa niko busy na nini kinaendelea hapa, nimeona wachache na nimewa notice wachache.